Huyu Gachagua sio class yangu. Nimekuwa kwa hii siasa miaka mingi kutandika hii siasa. Yeye anafikiria mimi mwanaume ndio nimeunda hii serikali Kassim na Farouk Kibet. Ati our deputy president rafiki yangu amechapwa, ati ndio sasa waonekane Kazimo baby, Kazimo easy kazi. Mwanaume kamili, mwanaume tosha, mimi Kasmo Joy. Kipchumba mwenyewe, msema ukweli kama kawaida. Unajua, nimeona vijana mingi mingi kutoka sana sana Central, ngine vinajiita tuko nini, wanaongelea vibaya, propaganda mingi, na nimezungumzia, yaani ni watu kama wanaenda kwa wachawi kusema rais wakosane na Kindiki ati amechapa na Farouk Kibet, ati our deputy president rafiki yangu amechapwa, ati ndio sasa waonekane rais aonekane yeye ni mbaya, sababu ni siasa mbaya ya huyu chawa. Chawa ni kitu kidogo, na ndio Gachagua. Gachagua ndio chawa. Kila mara akienda kanisa, hata aendi kuomba, hiyo maombi anaenda ni vitina tu anaenda, ana imani, ana ile kigosho ya maombi. Ati yeye kila mara anazungumzia juu ya rais, ni kama rais amekuwa ndio bibi yake. Huyu Gachagua sio class yangu. Nimekuwa kwa hii siasa miaka mingi kutandika hii siasa. Yeye anafikiria mimi mwanaume ndio nimeunda hii serikali Kasmo Joy. Kila mtu Kenya unajua. Aende pole pole Gachagua. Rais is here, the president is here to stay. Rais amefanya kazi. Ile kitu iko. Hakuna mtu anamulika ile mambo amefanya. Ile tu ni uporocho, upropaganda mingi, propaganda mingi. Rais amesukuma kazi. Hivi karibuni mimi kama mwanaume nita Kenya mzima ile miradi, ile projects yote rais amefanya kutoka kwa barabara, kutoka kwa manyumba, kutoka kwa nini, ninaimulika. Amefanya kazi, hakuna mtu anazungumzia. The failures tu ati kuna hii project haijafanyika nini, sababu haina pesa. Hiyo itaongojea wakati yake. Rais amesukuma kazi and the president is here to stay. Hakuna mtu ya kutoa Ruto. Nani? Raila ndiye alikuwa na nguvu. Saa hii wameshikana. Uhuru Kenyatta wameshikana. Kalonzo hata kufika 35% ya kura hakuna. Mtu kama Eunice Wamalwa hakuna kura. Nani? Nani anaweza shinda Ruto kura wakiwa na Kindiki? Hakuna. The president is gonna get his 10 years straight. Tunasema 10 bila break na Kindiki apate yake 10. Hiyo ndio ukweli. Na ikifika 2032 Wakikuyu ndio watapigia Ruto kura mingi na kwa Kalenjin na kabila yote, sababu ni mwaminifu na ni mtu mzuri. So hii meme na nimezungumzia kila mara kwa mtandao, mnaleta uporocho mingi kuharibia rais China. Ati Kindiki amepigwa sasa afai, anafaa glasses. Anafaa glasses namna gani? Huyu Gachagua wakati amevaa glasses, hii sun glasses, anakaa kama katuni. Inakaa dagi dagi. Mbona Mungu sema? Deputy President alikuwa vacation, amechapa kazi. Kutoka Monday atakuwa kazini. So kwa mtandao hapa hakuna kura. Hata muongee chuu nini, mlete uporocho mingi kwa mtandao, watu kwa mtandao hapa hakuna kura. Kura iko kwa ground vile tunasema. Na kwa ground ni Ruto. Ruto atapata 65 plus even 70%. Atachaguliwa. He is going to be re-elected. Na nimesema, na kila mtu siku hizi anasema yale nimesema. The president is here to stay. Kindiki ndio mwanaume na and that's it. Haya kazi mo Kipchumba Choi. I approve this message 100%. Ndani ndani mpaka ime.